Habari za mjini baba?
Habari za mjini njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui za hapa.
Hapa tuko vizuri baba.
Wajua nimeona si vyema kwamba nimechukua likizo halafu nibaki mjini tu. Siwezi kukaa mjini bwana bila kukutembelea.
Kama ilivyo kawaida yako baba. Hata mara hii naona umechelewa kidogo.
Unajua mambo kidogo yalikuwa hajakaa sawa, lakini sasa hivi kidogo alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeona ni bora.
Aha.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Haya, mbona umechelewa sana leo?
Leo skuli tumechelewa kuondoshwa.
Haya, fukuzia nyumbani mwanangu. Fukuzia nyumbani. Basi baba, mimi najua desturi yako. Ni kawaida yako baba kuja mara kwa mara, lakini mara hii umechukua muda mwingi.
Mzee Rashid, yule mtoto mashallah.
Na
Yaani mimi mwenyewe nimevutiwa na tabia yake.
kwa nini tena baba?
Kwanza ana nidhamu. Na inaonekana hasa wazazi wake wanamlea kwenye malezi yaliyo bora sana. Sijui ni mtoto wa nani.
Ni kweli baba, wala hujakosea, na sifa yake yule mtoto apewe. Yule ni mtoto wa marehemu Mzee Isa hapo bondeni hapo. Hata kuna wakati nilikutumia ujumbe kwamba kuna mazishi huko, uliwahi kuja.
Nishamkumbuka sana. Allahu Akbar. Namkumbuka tena, nimemkumbuka sana tu, zaidi ya sana. Mwenyezi Mungu amrehemu akhera aliko. Lakini pia huyu mtoto tumuombe Mwenyezi Mungu amtunze, kwa sababu tunaamini ni kijana mzuri sana na huenda akaja kuwa mwalimu wetu wa kesho inshallah.
Kweli ni kweli, anajitahidi sana mama yake.
Halafu Mzee Rashid, bado wanaendelea kusoma ile skuli ile, naikumbuka ile miaka tulio tukisoma ile mpaka unavuka mto kule.
Ndio. Ndio.
Bado kwani watoto wanaendelea kusoma kule?
Baba, bado una yale yale ya kale
Kwani bado ipo?
baba. Skuli ile ipo, lakini tumesogezewa skuli nyingine hapa karibu. Kwa sababu serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inajitahidi sana kusogeza huduma za kijamii karibu na wananchi, na hii yote ni faida ya mapinduzi.
Ni kweli.
Skuli hii hapa juzi juzi tu kumeletwa vikalio pale kwa ajili ya wanafunzi, na skuli ile pale pia nayo imepata huo mgao, lakini ndio unajua tena sasa muda wenyewe mdogo, sijafika kutembelea.
Sawa sawa.
Lakini hata hivyo nimesikia tetezi kwamba kunatakiwa kutengenezwa maktaba pale ili kuondoa usumbufu.
Ni jambo jema sana serikali wanalotufanyia. Wallahi mimi mwenyewe nimefurahi sana sana tu. Lakini pia kama atatuletea na maabara itakuwa ni vizuri, wakitujengea maabara pale bwana itakuwa jambo zuri sana.
Kiukweli serikali inajitahidi sana.
Mzee Rashid, tukiachana na haya tu, ulizungumzia kuhusu suala la African Association.
Naam.
Hii jumuiya ulizungumzia ilijihusisha masuala ya michezo, mchezo wa miguu, lakini baadaye ukasema kwamba iliachana na masuala ya michezo. Kuna mabadiliko gani labda hii African Association ilifanya labda baadaye?
Baba, mwaka 1934 ilianzishwa hii jumuiya ya African Association ambayo ilikuwa ni African Sports Club. Ilijishughulisha na masuala ya michezo, mpira wa miguu.
Ndio.
Lakini baadaye viongozi wetu wakaona ipo haja sasa ya kubadili mwelekeo. Na ikaanzishwa African Association kama ni chombo cha kutetea Waafrika, kutetea Waafrika.
Ndio.
Unaona baba eh? Sasa walianza na jitihada kubwa ya kuwatetea wale wa Afrika kwa kuondoa ubaguzi wa ukabila. Sawa baba. Kuwakataza Wazanzibari kushirikiana na wakoloni. Sawa baba.
Ndio.
Lakini pia kuwafundisha biashara Wazanzibari ili wapate maendeleo.
Okay.
Sawa baba.
Nimekuelewa sana baba.
Kwa sababu jambo hili lilikuwa likileta tabu hasa katika harakati hizi za kutafuta uhuru wa Mwafrika.
Na nashukuru sana leo umekuja kunipa mambo ambayo kwamba mimi mwenyewe binafsi wallahi sijui ningepata wapi.
Nafikiri baba unakumbuka mwaka 1939 marehemu Mzee Abedi Amani Karume alichaguliwa kuwa ndio katibu wa jumuiya ile.
Yeye ndio alikuwa katibu wa jumuiya ile.
Ya jumuiya ile.
Sasa nimekuelewa sana, nimekufahamu vizuri.
Umenielewa baba?
Na nashukuru sana leo nimepata kitu ambacho kwamba mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sifahamu, lakini kwako wewe bwana.
Sasa baba, mimi ninachopendelea zaidi, nakupenda sana baba yangu, mwanangu.
Lakini baba, mambo ni mengi na naamini hapa nikikaa naweza kupika asubuhi bado tu nanielezea mambo haya.
Ni kweli kwa
Naamini nikipata tena muda na fursa nzuri nitarudi tena kwako nije nipate elimu zaidi ya hayo ambayo kwamba wewe unanipa sasa hivi.
mimi nataka uje na tena, kwa sababu tungepata vijana watano kama nyinyi, nchi yetu hii ingekuwa vizuri, kwa sababu historia ya nchi hii ingekuwa inafahamika baba.
Nashukuru sana. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini tizama leo, hata ukimwambia kijana kuna mapinduzi anakuambia uliyaona. Lakini vijana kama nyinyi ambao mnatafuta mpate kujua historia ya nchi yenu, ndio tunawatafuta, na sisi tupo kutoa taaluma hii.
Na mimi nipo kusoma kwa ajili hiyo.
Asante baba.
Asante sana baba.
Ndio.
Ndio nimefika. Nimefika, nimekusikia na nitayazingatia sana kwa sababu ni somo ambalo kwamba nalipenda.
Ndio. Na utoe elimu kwa wenzako.
Hiyo ndo kazi yangu. Ndio maana yake nakuja kusoma sana kwako nipate mambo mengi.
Ndio baba. Sasa baba, sijui niendelee na kipengele kingine.
Baba, tusiendelee, tutakuja kuzungumza tena siku nyingine. Na mimi sitochoka. Kila nikipata likizo lazima nitakuja kwako kwa ajili ya kusoma. Nashukuru sana juu ya hilo.
Sasa wacha basi mimi nikakutafutie kitu chochote, angalau ndizi mle, ili uondoke nacho, ende nacho nyumbani. Kwa sababu baba, itakuwa sio vizuri unaondoka hivi bila kitu chochote.
Basi hamna tatizo. Hamna tatizo baba. Hamna tatizo baba. Asante sana.
Asante baba.
Haya.
Sasa baba, wacha
Patashoneka hapa leo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, habari za masomo?
Mazuri.
Vipi, kwema kunakotoka?
Kwema.
Njoo kae hapo pumzike, karibu kae.
Asante mama. Mama, leo masomo ya leo magumu.
Magumu
Mama, leo skuli tumepewa kazi. Tumeambiwa hivi tuje kuulizia nyumbani. Ikifika Jumatatu kazi hiyo tuipeleke.
haya.
Tumeambiwa tuje kuuliza nini maana ya mapinduzi na matunda ya mapinduzi.
Mapinduzi?
Ndiyo mama.
Mapinduzi. Nini maana ya mapinduzi na matunda yake? Mapinduzi ni kwa kuondoka mkoloni na kupata uhuru wetu, ndio maana mapinduzi. Lakini kidogo naona bora msubiri mjomba wako, atakapokuja utakuja kumuuliza.
Kwani mama huyo mjomba sasa hivi yuko wapi?
Mjomba wako saa hizi naona kama itakuwa yuko kondeni. Wewe msubiri mjomba wako.
Sawa.
Sasa wewe nenda zako ndani, nenda zako kanywe chai kwanza, vua nguo kwanza, alafu kunywa chai, alafu baadaye ndio hivyo.
Sawa mama.
Alafu wewe nenda kwanza kwa alafu jentilee shindano, manake naona leo toke saa ngapi sija hapa naonana naye.
Sawa. Mjomba! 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 Huyo mjomba atakuwepo wapi sasa hivi?
Ba mjomba, vipi?
Nzuri, wazima.
Wazima? Oh. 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 Jamangu Zuhura, unajua kazi zetu hizi nzito za mashamba tu, unajua nimechoka sasa hivi hapa nimerudi. Mjomba, kwa unakotoka vipi kwanza, wazima wote?
Wazima. Lakini mjomba, leo skuli tumepewa kazi. Tumeambiwa tuje kuulizia nyumbani, ikifika Jumatatu tuipeleke. Nilipomuuliza mama akasema haijui vizuri, ila nije kuuliza weye.
Mama yako huyo. Haya, kazi gani hiyo?
Inavyoonyesha mjomba ulikuwa besti.
Yaani mimi best sana yani mjomba, mimi yani darasani, yani nilikuwa kwa kichwa. Yani katika watu 100 darasani mimi natokezea wa 100. Nimempita wa kwanza, wa pili mpaka wa 99 mjomba nimempita mie. Yaani niko kwa best mimi mjomba. Yaani nimesoma mpaka nimekuta kibango imeandikwa mwisho wa elimu mimi. Unashangaa? Kwani hujaona mjomba mabasi yameandikwa skuli basi?
Nimeliona.
Sasa kama umeona skuli basi mjomba, lete maswali hapa, lete maswali mjomba.
Wewe ni mjomba?
Ah, una nini? Lete maswali hapa.
Haya. Mjomba, nini maana mapinduzi? Na ni yapi matunda mapinduzi?
Mjomba, mapinduzi. Mapinduzi mjomba.
Lakini mjomba, mama alinambia mapinduzi ni kutoka kwenye ukoloni na kuwa huru.
Hapo hapo mjomba. Yaani umepatia hapo hapo. Yaani dadangu sio kama anajua, hajui hii umefundisha mimi. Lakini mimi nimesahau tu kidogo. Mjomba ndo hivyo hivyo, na haya matunda ya mapinduzi ni madafu haya.
Ayo!
Mafenesi, minazi mjomba, shoki shoki mjomba, mihogo mjomba. Yaani kila kitu unakijua wewe mjomba. Ushafahamu mjomba? Mjomba bana, mie usizungumze masuala ya mapinduzi mjomba. Mimi hapa kwangu uniletee mambo ya shamba tu mjomba, kwa sababu mimi nimewekeza kwenye shamba mjomba. Hili nini mjomba kwanza?
Ile panga shamba lile.
Lile. Sasa mjomba, niulize maswali mimi ya agriculture tu, usiniulize maswali ambayo ya mapinduzi mie.
Mjomba, agriculture au kacha?
Mjomba mimi ndo hayo hayo, kwa sababu mzungu kabadilisha tu ile jina, kafanya mapinduzi yake, agriculture kaita agriculture. Ushafahamu mjomba? Sasa mjomba, tusiongee sana kwa sababu mimi nina mifugo kibao, nataka kubadilisha ng'ombe huko. Chukua ya madafu. Haya mjomba, mpelekee mama yako haya. Unasikia mjomba? Ushafahamu eh? Na usome mjomba.
Ha.
Haya haya.
Mjomba, mimi naenda.
Haya wewe nenda mjomba, masomo zingatia mjomba wangu eh. Hawa watoto darasa la 4 hawa wanafundishwa mapinduzi. Mmeona nyinyi mapinduzi? Hawa walimu wenu wakikaa huko na baada ya kufundisheni kuhusu shamba, wanakufundisheni mapinduzi bana. Wacha nikafunge ng'ombe wangu kwanza niingie ndani kidogo eh.
Bwana nisikize ndugu yangu, ukipata nafasi piga tano, toa mapolo yako 100, mapolo yako 80 unapeleka mjini huko.
Ndio. Ndio sasa mimi napiga tano vizuri tu na ndizi sasa mashallah migomba imenawiri vizuri tu.
Unauza. Kwa hiyo ndugu yangu ndio hivyo. Wewe jitahidi ufanye unavyoweza, mradi kwamba maisha bwana huyo.
Ndio. Mpaka hati.
Habari bwana.
Sasa bwana.
Safi sana.
Mpaka hati sasa. Sasa Makame bwana, nimesahau kukwambia kitu kimoja.
Naam.
Kule bondeni kule lile shamba lile. Nafunga ng'ombe na napoga ng'ombe kule. Bwana asubuhi nimepita bwana wa viongozi hapa umeshaka weka uzio, umeshadhibia. Tunakwambia na viongozi wa hapa mimi hawafai. Yaani hawafai kabisa, wanatuharibia nchi yetu bwana hapa. Alafu nikwambia wewe unaleta masiara tu kila siku masiara.
Sikiza ndugu yangu. Hayo maswala hayo bwana unaosema mimi pale nimepasikia vizuri. Habari ya pale bwana, kumbe ule ni mradi. Tumeelewana? Ule ni mradi wa kaya, yani wakazi wa hapa. Pale wanataka wajiendeleshe katika kujiendeleze katika kupanda mboga. Tumeelewana? Mboga itakuwa wanapanda na kuuza na kupata kipato chao.
Makame kama kaya nini? Sasa basi hatuambii na sisi ndio hapa ndio sikanya kijivu sisi hapa.
Hatuambiwi gani? Wewe uzuri kwenye vikao utaambiwa vipi?
Ah.
Nisikilize ndugu yangu tena chingine. Pale kunaletwa wataalamu, mabwana shamba wale waje wawafundishe kulima ili angalau mtu ile abane pesa yake ya matumizi. Kwa kushinda kwenda kununua sijui nikanunue kitu gani mboga na chuma. Kwa hiyo watafundishwa, watapewa taaluma pale. Ukishapewa taaluma, naamini kwamba kila kitu kitakuwa ni rahisi kwao. Ile ni mradi wa nzuri nzuri wa kukizi kaya.
Unatetea bwana Makame hao, unatetea hawa. Unaona, yaani hao wanatuharibia nchi sisi hapa.
Ah, ndugu yangu, huu ndo umoja wenyewe.
Ah.
Ndugu yangu, muungano. Hawa ni wenzetu, lazima tuwe nao. Lazima tuwe pamoja, tushikamane. Hawa viongozi wetu, huu ndo muungano ndugu yangu aliunganisha. Mbona muungano mzuri ndugu yangu? Huoni dada watu ametulia kabisa ule.
Mambo gani bwana hao? Muungano gani bwana huu bwana?
Sikiliza siku nyingine ndugu yangu.
Ah, wewe unatetea tu.
Kwa hiyo ndugu yangu, ile bwana ni mradi ule. Wala usinini. Mimi nahisi ni mradi mzuri sana, hata wazee wetu watapata angalau Kukizi yale mahitaji yao.
Sawa. Kama shamba mimi sina kubishana nao, haina shida.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Chengine zaidi nimepata kwamba yule mzee nani kule, mzee Abedi, yule bwana Abedi yule mkulima ule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akatuambia tuende kule, anataka kazi yake afanyiwe. Tumeelewana?
Haina shida, sawa.
Kwa hiyo kesho mapema sasa uje ujitie safari.
Nitahitaji kwa hilo. Nitahitaji sana.
Ah, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam babu.
Vipi hali mamkwe?
Salama upo?
Kwani mamkwe nani hapa bamkwe wako? Hebu tuambiane.
Sasa.
Atakaye kuja mwanzo ndo wangu.
Basi mimi ndo niloingia mwanzo.
Yapo mama.
Machano bwana wewe mambo haya bwana huya.
Wacha mambo yako bwana.
Ah, bosi Abedi.
Walimwengu mupo?
Ndugu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Yaani hapa kilio changu tangu juzi na kutafuteni na kuiteni, lakini bahati nzuri leo mmekuja bwana.
Naam. Bwana sisi tumesikia wito na nikamwambia kesho itabidi tukufuate. Umeelewana? Jana ilikuwa tunapirika nyingi sana jana.
Ndio sawa sawa.
Bwana, jana nilichokuiteni hapa mie
Ndio.
Ndio.
ni mkaangushe nazi zangu shambani zote,
Haina shida.
Ah,
kwa
Ile na tatizo.
okay.
sababu sasa hivi nataka nikapeleke mjini nazi zangu.
Ndio. Lakini bwana mimi ule uwezo wa kuangusha minazi 10,000 sasa hivi mimi sina tena bwana.
Haina tatizo.
Tayari eh?
Kashachoka sasa hivi huyu.
Nimekuja na mwenzangu tuweze kusaidiana.
Sasa lakini nazi minazi 300 itamaliza kwa siku moja, na wewe unavyokujua udari wako wewe, yani unapanda minazi kama mbalesi vile. Sasa inawezekana lakini kunimalizia minazi yangu siku moja.
Haina shida, tupo wawili sasa hivi.
Hiyo haina shida.
Haina shida.
Haina shida hiyo.
Haya basi, karibuni sana.
Na marai nazi naona minazi kidogo sasa hivi. Kama mwaka ule 500, 300.
Haya, nimepunguza sasa hivi hiyo,
500.
Ah, okay.
nimepunguza sasa hivi.
Odi odi odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Za siku.
Ah, salama, mjambo.
Salama upo lakini?
Nipo alhamdulillah.
Mjini.
Haba leo nashukuru.
Ah, Mheshimiwa Bedi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali zenu?
Karibu bwana.
Haya, asante.
Ndo wewe macho yangu au?
Tuambie bwana. Nimebadilika wapi?
Ama hapa kijijini alikuwa huyu ovyo ovyo matata hatari, lakini sasa
Alafu Abedi.
Unajua watu wa mjini bwana wanalishwa sana kule manyoka nyoka haya vitu vya ajabu ajabu.
Wanakula tu.
Maana nenepa sana.
Umeona? Abedi, naona
naam.
Zuhura.
Jamani, karibuni tukaeni kidogo pale.
unaweka vijana hawa.
Hebu njoo leta kiti.
Ushafahamu? Zuhura mjomba.
Salama lakini dada.
Salama.
Sawa bwana.
Haya, leta kiti.
Salama.
Watu wa jambo.
Hatujambo, tupo.
Haya, mwekee mgeni kiti, mwekee mgeni kiti.
Haya, asante. Haya, asante. Marhaba.
Mwekee mgeni kiti.
Yaani leo imekuwa nyota ya jaha leo.
Nimeona ni vyema nije niwatembelee kidogo.
Dada, wageni umeona?
Wageni nimewaona.
Usitane kama hujaandaa huko. Kafanya mambo mazuri.
Haya.
Jamani, karibuni sana.
Haya jamani, karibuni, maana leo naona nimepata baraka kubwa sana leo. Kwa hiyo karibuni.
Ndio.
Asante sana.
Kwa hiyo karibuni tuwe pamoja. Tena imekuwa vizuri sana mwanangu Zuhura leo katokezea ticha huyo hapo.
Haya.
Sasa yale maswali yako ulioniuliza siku ile, nataka leo huyu ndo mwalimu kaja, nataka umuulize.
Sawa.
Lakini naona mna neema mashelisheli.
Njoo kalie kwa hapo upate umuone vizuri.
Haya, mashelisheli ndio neema yetu ya kijijini.
Kalia kwa hivi kwa hapo.
Hapa mashelisheli.
Kwa hivi.
Sheli hapo mafenesi, nimepita mashokishoki yamejazana huko.
Na sasa hivi wageni kuandalieni mashelisheli hapa.
Ah.
Sio mfuatani.
Itakuwa vyema sana.
Skuli tulipewa maswali, tuliulizwa, nimeshasahau yale maswali, lakini mama anaweza kunikumbusha maana nimeshaacha kwenye buku. Ma, hebu nikumbushe, nimeshalisahau mpaka niangalie kwenye buku.
Amesema kwamba wameambiwa huko skulini kwao kwamba nini maana ya mapinduzi na nini faida ya mapinduzi.
Na matunda mapinduzi.
Na matunda ya mapinduzi. Kwa hiyo hapo tuweke sawa hebu kidogo.
Aha, sawa sawa. Yaani nini maana mapinduzi na ni zipi faida au matunda ya mapinduzi?
Faida za ewa.
Aha.
Mimi mwenyewe sijui. Ndivyo tunaishi tu.
Lakini mimi jibu nilimpa. Mimi nilimwambia faida ya mapinduzi ni kwa kuondoka mkoloni na faida zake ni kupata uhuru wetu.
Ni kweli lakini
Na mimi pia nimemwambia.
Mamkwe uko sawa mamkwe?
Sawa.
Nakosea.
umepatia kweli dadangu.
Na mimi lakini nikamwambia matunda ya mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Shoki shoki,
Ndio.
Fenesi, ndio matunda
Ndio matunda kweli.
Mashamba.
Ndio nimwambia mimi.
Ya, inawezekana, inawezekana. Lakini Kiukweli tunatakiwa tufahamu, lakini tupate kusoma yale mambo ambayo kwamba yametokea ndani ya Zanzibar. Unajua mpaka leo hii tunajiona tuko hapa, tunajua kwamba nyuma wamepita mengi. Wazee wetu wamepata tabu sana. Kwa ujumla, maana ya mapinduzi ni mabadiliko ya utawala yaliyoondoa madarakani utawala wa kisultani. Tukumbuke kwamba kabla ya mapinduzi wazee wetu Zanzibar walipata tabu sana, walinyanyasika sana. Tukumbuke kwamba Waarabu walitawala Zanzibar, walitukosesha huduma zile zilizokuwa muhimu. Lakini pia biashara ya utumwa ilianzishwa na hawa Waarabu. Unakuta kwamba kama unavyosikia Stone Town ambayo kwamba ni ngome kongwe, kile ilikuwa ni kitovu cha biashara ya utumwa. Watumwa walipata tabu, waliteseka, waliuzwa wengine wakiwa uchi, walitembezwa ili watu wapate kuwaona. Walikufa wengi sana ndani ya Stone Town. Uvundo ulitawala ndani ya Stone Town. Hayo ndio manyanyaso ambayo kwamba walikuwa wanayapata wazee wetu. Lakini pia ukiangalia kitovu cha biashara ya utumwa ilikuwepo ndani ya Mkunazini. Pale pana kanisa pale ndani ndio ilikuwa kituo kikuu cha biashara ya utumwa. Watu waliteseka sana.
Kwa hiyo watu walikuwa wakichukuliwa huko wanaletwa pale ndo wanauzwa kama
Pale ndipo palipokuwa ni kituo kikubwa cha utumwa. Kwa hiyo watu kutoka sehemu mbalimbali, Mombasa, wanaotoka Dar es Salaam, wanaotoka Mafia, wanaotoka wapi, wanaletwa pale kwa ajili ya kuja kufanywa nini? Kuja kuuzwa. Lakini pia utakuta kwamba Waarabu walitunyima zile stahiki zetu tunazotakiwa kuwa nazo. Ardhi iliyokuwa na rutuba tulikuwa tunapokonywa, na sisi tunapelekwa sehemu ambazo kwamba hazina rutuba. Tulikuwa tunanyimwa elimu, afya, makazi mazuri. Kwa hili swala ndilo lilomfanya Mzee Abeid Karume kuumia na kuona kwamba ipo sasa sababu ya kuleta mabadiliko ndani ya Zanzibar. Alitaka sasa Wazanzibari wajitawale wenyewe. Ndipo Mzee Abeid Amani Karume alipoamua kuandaa kikosi maalum kwa siri kilichowahusisha vijana waaminifu kutayarisha mapinduzi. Kiongozi huyo aliwaelekeza vijana wengine wajiunge na kikosi hicho. Lakini pia tunakuta kwamba vijana walianza kuhamasisha vijana wenzi wao waliokuwa mjini na vijijini kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho na kuandaa matayarisho ya mapinduzi. Kuliundwa kamati ya watu 14. Hawa watu 14 ndio ambao kwamba walikuwa wanasimamia na kulinda siri ya matayarisho ya mapinduzi hayo. Kulikuwa na wajumbe ambao kwamba pia wapo katika kamati ile. Tukiangalia kama kuna Seif Bakari, lakini pia alikuweko Abdalla Saidi na Tepe na wengineo wajumbe hao. Kipindi hicho tunaona kwamba chaguzi zilipita, lakini bado dhulma hii ilikuwa bado inaendelea, bado walikuwa wanahitaji kuchukua madaraka. Ndipo sasa Mzee Abeid Amani Karume wa SP akaungana na wananchi kuipindua mwaka 1964 kufanya mapinduzi. Usiku wa kuamkia tarehe 12 Januari aliamua kufanya mapinduzi, kuondoa utawala wa usultani na kuhakikisha Zanzibar tunaishi tukiwa huru. Hapa ndipo alipofanyika mapinduzi. Nafikiri mpaka hapo tumefahamu maana ya mapinduzi.
Ndio.
Bwana mkubwa, una swali juu ya hilo?
Ami baba, sina swali.
Umeelewa vizuri maana ya mapinduzi haya?
Nimeelewa maana ya mapinduzi.
pia si haba.
Lakini pia tukumbuke kwamba hakufikia hapo tu, wala hakuishia hapo. Bado Mzee Karume alikuwa na mengi ya kutufanyia Wazanzibari, kuhakikisha tunaishi maisha yaliyo huru na maisha yaliyo mazuri. Kwa hiyo tuje sasa kwenye matunda ya mapinduzi. Matunda ya mapinduzi tunakuta Mzee Abeid Amani Karume kuna majengo mengi sana aliyajenga kwa ajili ya watu wa Zanzibar, kama vile majumba ya Michenzani, majumba ambayo kwamba yamejengwa Makunduchi, Bambi, Chaani, lakini pia Pemba, bila kukuacha nyuma. Hakuacha nyuma pamoja na watu wake. Aliamua kujenga Chake, aliamua kujenga Wete.
Ukiangalia suala la maji, zamani wazee walikuwa wanapata tabu kwenye maji, wanachota maji kutoka kwenye visima hivi, maji machafu hayaeleweki nini, lakini alipokuja yeye aliona hapana, cha msingi ni kuwawekea, kuwasambazia wananchi wake maji. Tukasambaziwa maji kutoka vijijini mpaka mijini. Sasa hivi unaona tunafurahika, tunaishi vizuri, tunakunywa maji yaliyo safi. Hizi ni juhudi za nani? Za Mheshimiwa Mzee.
Abana. Ndio.
Kwa jina.
Umeona, hayo ni maendeleo ambayo kwamba yamekuja. Kwa hiyo yale matunda uliyouliza, haya ndio matunda ambayo kwamba yamekuja, na si haya tu, yapo mengi. Ukiangalia barabara, zamani Zanzibar ilikuwa ni pori hili, historia yake inazungumza kwamba ilikuwa ni pori na watumwa ndio walikuwa wakitumika humu. Wakati mwingine mtumwa anapelekwa masafa marefu mpaka anafika sehemu hawezi tena, anakufa, anakuwa anaoza. Lakini alipokuja yeye aliamua kwamba huu utumwa kwa vile umeisha, sasa ni kututengenezea nini? Barabara ambazo kwamba sasa hivi unaona magari ni mengi, tuna starehe sana, Umeme vijijini sasa hivi umefika, umesambazwa umeme. Haya ndio matunda.
Unasikia Zuhura huko?
Unafahamu?
Nasikia.
Haya ni matunda ambayo kwamba yapo, umeme upo. Lakini ukija suala la elimu, alihakikisha kwamba Zanzibar nzima elimu ni bure.
Bila malipo.
Elimu ni bila malipo, na hilo kweli tunaliona mpaka sasa hivi. Alijenga maskuli na maskuli mpaka leo hii maskuli yanazidi kujengwa, si ndio? Tunaona hilo.
Ndio.
Lakini pia aliamua kuweka bandari kwa huru ili wananchi tusipate tabu, wafanya biashara wawe huru kujitawala. Ndipo Zanzibar sasa ilipoishi kwa uhuru. Kila mwananchi uliomuona anaishi ndani ya Zanzibar alikuwa huru. Lakini pia mapinduzi haya yalitusababisha sisi na wenzetu wa Tanganyika kuungana. Tuliungana mpaka leo tuko pamoja, ndio tukatengeneza kitu kile, tukatengeneza nchi moja inayojulikana Tanzania. Hawa ni kwa sababu ya wenzetu, wale ni wenzetu. Kwa tuliungana nao tukaona kwamba haina sababu na sisi tumepigania uhuru pamoja, kwa tumeungana nao tukatengeneza nchi moja. Kwa hiyo unakuta mambo mengi tunayofanya tunafanya pamoja. Biashara nyingi tunazofanya tunafanya pamoja. Wale wanatuoa na sisi tunawaoa, Tunaenda kule kufanya biashara na wao wanakuja kufanya biashara. Haya ndio matunda ya mapinduzi. Kwa hiyo kama tunavyojua, tunavyoona, haya yote unayoona sasa hivi unayoyakuta tunazidi kuwa nayo. Mashamba sasa hivi tumemiliki wenyewe, unakuta umeme upo vijijini, maji yapo kila sehemu. Yote haya ni matunda ambayo kwamba yameletwa baada ya mapinduzi, yakiwa mpaka leo hii tunaendelea kunufaika nayo. Lakini pia tusiwasahau viongozi ambao kwamba walipita madarakani baada yake yeye, pia walileta maendeleo mengi. Tukimwangalia kama Dr. Ali Mohamed Shein, katuletea maendeleo makubwa, mabadiliko makubwa ndani ya Zanzibar. Katujengea daraja la Kibonde Mzungu, lakini pia katujengea mnara kumbukumbu pamoja na majumba ya Michenzani Mall. Yale yote ni maendeleo aliyoleta yeye. Ukiangalia mpaka maskuli ya magorofa yenye maktaba ndani pia katujengea yeye. Haya ni maendeleo makubwa, lakini pia kuna mengi mengi mengineo siwezi kuyamaliza nikiyataja. Tunaamini vile vile kiongozi ambaye kwamba yupo sasa hivi ambaye kwamba ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tunaamini na yeye ataendeleza na atazidi kuendeleza zaidi ya hayo. Tumuombeeni dua na Mwenyezi Mungu inshallah ampe moyo, ampe nguvu na amuendeleze ili apate kutufanyia mazuri zaidi zaidi na hayo. Hayo ndo mapinduzi na matunda mapinduzi. Nadhani mmenifahamu kidogo, nimejaribu kutoa elimu kuwaelewesha vizuri jinsi gani mapinduzi yalivyokuwa na matunda yake. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tumeelewana. Lakini kabla ya hapo, kiukweli wazee wetu walipata tabu, waliteseka sana.
Mtihani.
Mtihani kweli.
Haya.
Tunashukuru maana hata si wengine tusiosoma tumepata kuyajua.
Tumepata. Basi wengine tulikuwa tunasema vingine.
Maana kama mimi ndo sijui kabisa mapinduzi, sijui, lakini nimepata kusoma japo sijaenda darasani. Asante
Mheshimiwa,
Mimi bwana nitakutafuta.
sana.
ndio.
Upate kunielesha zaidi peke yangu.
Na mimi hapa nakuja.
Maana na wote hujatosheka. Wataka peke yako.
Naona hapa mwachukua twachukua huku na huku tunapokonyana.
Ni kweli.
Ila baba, huyu Tiptipu ndo nani?
Tip Tip huyu alikuwa ni kiongozi ambaye kwamba ni ana damu ya Kiafrika kwa sababu ni Mtanganyika, lakini alikuwa ni kiongozi aliyekuwa Akiuza hawa watumwa.
Ndio.
Alikuwa ni kiongozi wao, yeye ndio alikuwa ni yeye ni Mtanzania. Lakini alikuwa hajali Utanganyika wake, alikuwa hajali, alikuwa akiwauza watumwa ambao kwamba ni Watanganyika vile vile. Alikuwa akiwauza. Yeye alikuwa kiongozi wa watumwa.
Sawa baba.
Nikufahamu mwenyewe nimezingatia ujue. Yaani kantoa ujingani leo.
Basi haba.
Wewe tuta sisi pia.
Kwa hiyo sasa hivi utafahamu.
Sasa hivi nitafahamu, nishafahamu na nitafahamu.
Sawa bwana. Sisi bwana, sisi tunaenda.
Haina shida bwana.
Tushapata elimu kidogo.
Asante bwana, nimepata elimu
Lakini
Karibuni, karibuni
kubwa
ndio hivyo, nazi
sana.
sana leo.
mkaniangulie kesho tukijaliwa.
Ah bwana, mimi sasa hivi.
Hello, haina shida ile.
Eh?
Sawa bwana.
Okay, asante na karibuni bwana.
Nashukuru, asante bwana kwa elimu yako bwana.
Karibuni sana, karibuni, karibuni.
Lakini ndio mnakimbia mashelisheli.
Yaani tunakuja huku tunakosa yote haya.
Mnakimbia mashelisheli mjue wenyewe wajanja.
Ah, hayo.
Mpa mheshimiwa hapo.
Ingekuwa kuna wali je mshakaji.
Mpa mheshimiwa shesheni.
Je bwana.
Kwa hiyo ba mkwe uko nazi 10 nipate huko.
Baba.
Usijali, usijali.
Mambo wala usijali.
Sasa dada, mgeni kamwandalie chakula.
Haya. Haya, mimi subiri niende.
Umesikia?
Angalau niende nikamwandalie kidogo.
Mgeni kamwendelea
Yalla.
Shoga yangu mimi nikuage kwanza, maana sasa nimekuja na moja nimepata 11 hapa nilipo, maana nimepata mafanikio makubwa.
Unaona eh?
Ngoja kwanza ninyanyuke ya Rabbi we.
Kwa hiyo haya basi ndio hivyo, nishakuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo, ikishakuwa tayari nitakupigia simu.
Haya. Haya, haya usijali.
Mwalimu, asante sana.
Naam. Karibu sana, karibu.
Nashukuru maana nimepata mengi hapa.
Haya, mgeni wangu, nitakwambia karibu, maana uende ndani kidogo ukapate kukoga, tupate kuandalia chakula.
Naam. Asante. Basi haya inshallah, asante sana. Nashukuru.
Haya, ujisikie kwa kwako hapa.
Nashukuru Bwana Abedi.
Mimi niko dada, baadaye huyu ndani huko eh. Haya, mimi niko huku kidogo, najua tena sijamaliza shughuli za mifugo.
Nyote simama kazangu, heshima kwa mwalimu.
Marhaba, watoto wangu wazuri, hamjambo?
Hatujambo.
Haya, kaeni kitako.
Asante mwalimu.
Majaliwa jamani, simuoni yuko wapi Majaliwa? Naona darasa limekonda kidogo.
Ana jino.
Na mwanajino Kombo naye hayupo Kombo naona.
Amepata ajali
Ya nini tena?
na baskeli.
Haya basi tukitoka hapa baadaye tukamtizameni mwenzetu jamani eh? Haya, nani nakumbuka nilitoa mada juzi homework, mwende nyumbani mkafanye kazi. Je, kazi yangu ilifanywa? Mada yetu tarehe ngapi leo wanangu?
Tarehe 7.
Tarehe 7 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Ah, nzuri. Tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka na 25. Mada yetu ya leo tunakwenda kwenye mada mpya jamani eh? Mada yetu ya leo inazungumza kuhusiana na harakati za ukombozi wa Zanzibar. Harakati za ukombozi wa harakati za ukombozi harakati za ukombozi wa Zanzibar.
Zanzibar.
Harakati za ukombozi wa Zanzibar. Lakini hasa kulia kidogo hapo eh? Kaa vizuri. Hasa tunachokizungumzia leo ni kuhusiana na mapinduzi. Nini?
Mapinduzi.
Mapinduzi ya Zanzibar. Hili ndio lengo kuu la mada yetu ya leo. Kwa kuwa nilitoa kazi kabisa, nadhani kuna watu watakuwa wameshafanya vizuri. Nani ataniambia nini maana ya mapinduzi? Kasim?
Maana ya mapinduzi ni kuondoka kwa ukoloni.
Kuondoa ukoloni. Nzuri. Mpigeni makofi kidogo. Amejibu, lakini kidogo Ali, hebu tusaidie wewe. Nini maana ya mapinduzi? Tupe jawabu.
Kama vile matunda, embe, machungwa, mananasi.
Basi. Umejaribu Ali eh? Amepata amekosa? Haya. Tutamnyima zawadi sasa hivi. Wengine huku nani na nani? Wamehangaika waka Zuhura? Nini maana mapinduzi?
Mapinduzi ya Zanzibar ni mabadiliko yaliyoondoa madarakani utawala wa kisultani Zanzibar.
Nzuri. Nini matunda ya mapinduzi Zuhura?
Na matunda ya mapinduzi ni yale yote aliyoacha Mzee Abedi Amani Karume katika utawala wake. Kama vile nyumba za maendeleo, matibabu bure, elimu bila malipo na nyumba za wazee.
Elimu bure, afya bure, sawa eh? Asante. Asante sana Zuhura, umefanya vizuri na hivi ndo wanavyotakiwa wanafunzi nyote muwe kama Zuhura. Tumefahamiana eh? Nyote mnatakiwa muelewe ili jamii nayo itambue kwamba kuna mapinduzi na matunda yake ya mapinduzi. Hebu tumpeni zawadi. Tumpeni zawadi Zuhura.